Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia, ningependa kuchukua nafasi hii pia kukushukuru kwa kualika sisi kama Waislamu katika futari wa Ramadhani huu. Mheshimiwa Rais, sisi kama Waislamu wengi, unajua mimi nawakilisha wasiokuwa Waislamu. Wengine wakiona tu jina yangu ndio wanaona mimi ni Muislamu, wengine wanafikiri mimi sio Muislamu. Lakini tunashukuru sana kwa sababu Waislamu, Rais, wamepata shida in many governments before. Lakini kwa serikali yako tumeona mabadiliko. Tumeona kama Waislamu wamekuwa mainstreamed kwa serikali yako, Mheshimiwa Rais. Na hiyo we cannot take it for granted. Tunasema asante sana. Waislamu walikuwa wanabaguliwa zamani sana. Wameonewa kwa muda mrefu kutoka wakati wa uhuru mpaka sasa hivi. Lakini wakati huu kwa miaka 3 hii ambayo umeongoza hii nchi, Mheshimiwa Rais, nimesikia wakisema wameona mabadiliko na wameona ya kwamba wamejihisi sasa hawa ni Wakenya kamili, sio second class citizens. Mheshimiwa Rais, tunavyojua kura ya Waislamu sio chache. Ni vile tu Muislamu bado hajasimama kama rais. Na mimi ndo nina mpango ya kusimama baada yako, Mungu akikubali. Kura ya Waislamu ni nyingi sana. Na hii mwaka inakuja, election inakuja hii ya 2027, Waislamu wote kwa amri, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu watakupigia kura. Wale wako katika vyama tofauti tofauti wote watakuja pamoja, wale wako UDA, wale wako ODM. Tutahakikisha ya kwamba Waislamu wote kura yao safari hii imehesabika, kwa sababu kuna wengine mimi nawajua hapa Kenya wanadharau Waislamu. Wanafikiri ya kwamba kura ya Waislamu ni chache, haitoshi mboga. Lakini hii uchaguzi inayokuja ndio tutahakikisha, tutawaonyesha ya kwamba kura yetu ni kura ambaye inaweza fanya mtu apite. Kwa hiyo machache, Mheshimiwa Rais, mimi nimeshukuru sana. Nimesema asante kwa ukarimu wako ya kuleta Waislamu pamoja, na tutaendelea hivyo, tutakuunga mkono. Mimi party leader wangu yuko hapa, Mheshimiwa Dr. Oburu Oginga. Sisi, Mheshimiwa Rais, mimi vile unavyoniona nimechaguliwa miaka 25 watu ambao sio Waislamu. Hiyo ndio ile Kenya tunataka, ambayo Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanaishi pamoja na wanakaa kama mandugu na madada. Na wewe ndio mfano mzuri kwa sababu umeweka wote pamoja. So kwa hayo machache, asante sana Mheshimiwa Rais, na tutaendelea kukuunga mkono ili tuhakikishe ya kwamba nchi yetu imeenda mbele.